Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba.
Kristo Mungu mkuu. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana Yesu dhabihu ya mwaka na nadhiri yake.
Mwingine?
Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote.
Sema amen.
Amen.
Rudia tena.
Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote.
Neno linaposema jamaa maana yake familia. Jamaa maana yake nini? Familia. Anyosha mkono wako kulia. Yesu, neno lako la uzima liwatende mema na kila mmoja aone utukufu wako. Amen. Andika dhabihu ya mwaka ya familia. Hivyo hivyo. Dhabihu ya mwaka ya familia. Unapoanza mwaka, tunafahamu hakuna kitu ambacho kinagusa maisha ya mtu au kinampa kuwajibika kama familia. Na kila mtu utaona ni kwa kiwango gani, utaona ni kwa kiwango gani ambavyo kila mtu anasema anahangaikia familia. Utasikia anahangaikia familia yangu. Nataka familia yangu ipate mkate, nataka familia yangu watu wangu wasome, nataka yani familia, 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 familia. Familia haiwezi kuwa na nguvu kama haiko mikononi mwa Yesu. Familia haiwezi kuwa na baraka kama haipo mikononi mwa Yesu. Baraka ya familia ni lazima iwe katika mikono ya Yesu. Sema amen kubwa. Na saa nyingine nathubutu kusema kabisa shetani ni mpumbavu. Kwa nini ni mpumbavu? Watu wanamaliza mwaka kwa masherehe makubwa na wanasherehekea sherehe mbalimbali mwisho wa mwaka.
Ndio.
Na wakianza mwaka tena wanakimbizana na maschool fees na maada ya watoto shuleni na kuwapeleka watoto shule.
Ndio.
Alafu anaendelea na mabiashara yake, anaendelea na kazi yake. Ukiwa mtu wa namna hiyo, maana yake muda wote unaweza kuwa chakula cha shetani bila kujua ni saa ngapi. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu unakuwa huiweki familia yako mikononi mwa Yesu.
Amina.
Usifurahie tu kula na kunywa. Furahia ya kwamba familia yako iko mikononi mwa Yesu. Hakuna kitu ambacho kina gharama kubwa kama ulikuwa hujui. Hata matajiri wengi gharama kubwa anatumia ya kwenye ulinzi.
Ndio.
Ulinzi ndio gharama kubwa ya maisha ya mwanadamu.
Amina.
Utaweka satellite, utaweka fence ya umeme, utaweka KK guard, utatembea na bastola, utatembea na mapanga, utatembea. Yaani yote, kitu cha kwanza cha mtu aliyefanikiwa kwenye maisha yake ni ulinzi.
Amina.
Yaani ulinzi ndio kitu kinachomhakikishia mtu mafanikio yake. Sasa wewe ambaye uko kwa Yesu, Na unategemea Yesu awe baraka kwenye maisha yako mwaka huu. Kitu gani kinakuwa ulinzi kwenye maisha yako mwaka huu 2025? Kitu gani unaweka kuwa ulinzi unapotembea barabarani? Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Utakaposafiri, sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Juu ya afya yako, kila kitu unachokifanya, je, unakiwekeaje ulinzi juu ya maisha yako? Hao watoto unawekeaje ulinzi? Hiyo biashara yako unaiwekeaje ulinzi? Tunaona ya kwamba kulikuwa na dhabihu ya mwaka. Ngoja nikusaidie. Kuna vitu viwili tu. Twende twendavyo, tuzunguke tuwezavyo, ubiri uwezavyo, mwisho wa siku au mwisho wa ibada lazima vitu viwili vifanyike.
Amen.
Na hivi vitu viwili ndio vinabeba wokovu wako.
Amen.
Moja, dhabihu; mbili, maombi au maombezi. Hivi ndio vitu ambavyo vinabeba maisha ya Ukristo. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Neno litahubiriwa, matoleo yataitishwa, maombezi yatafanyika. Kwa hiyo matoleo, utoaji na maombi ndio ukamilifu wa majibu ya Mkristo.
Amina.
Mtu mmoja hajasema amen hapa.
Amen.
Narudia tena. Utoaji na udhabihu, utoaji wa dhabihu. Imeandikwa dhabihu, haijaandikwa sadaka. Kuna tofauti ya sadaka na dhabihu.
Amen.
Sadaka ni matoleo ya hiari. Dhabihu ni sadaka ya lazima ya kujitoa muhanga.
Amen.
Ndio maana mtu anayefunga hatoi sadaka, anatoa dhabihu. Kwa sababu yeye mwenyewe amejidhabihu kwanza, kufunga na kuomba kwa mwili wake. Alafu anachotoa maana yake kinakuwa dhabihu kwenye maisha yake.
Amen.
Kinakuwa dhabihu kwenye maisha yake. Kiingereza inasema vizuri. Inasema sacrifice.
Amen.
Dhabihu Kiingereza inaitwa sacrifice.
Amen.
Sadaka Kiingereza inaitwa offering. Kwa hiyo there is difference between offering and sacrifice. Kilicho na nguvu kwenye maisha ya Ukristo ni sacrifice, not only offerings.
Amen. Amen.
Wangapi wameanza kunipata hapa?
Amen.
Unapotaka Yesu akutendee jambo lolote kubwa kwenye maisha yako, usitoe offering, toa sacrifice.
Amina.
Yeah. Mizimu ya nyumbani kwenu, miungu, mikataba, waganga huwa hawatoi offering, huwa wanatoa sacrifice.
Amina.
Huwa wanatoa madhabihu. Na dhabihu ni kitu kikubwa. Sadaka ni vile utakavyoongozwa. Dhabihu ni kitu kikubwa, tena unatoa kwa agizo.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Tunamwona Elikana na familia yake. Yeye kila mwaka alikuwa akiwapeleka watoto wake madhabahuni na akitoa dhabihu ya mwaka kwa mwaka mzima. Huna haja katikati ya mwezi, huna haja mwezi wa 6 wa 7, Yesu nilinde. Yesu, wewe ushaanza kutamka ulinzi na ukaweka dhabihu ya ulinzi ya familia yako.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Issue sio umepokea mwaka, issue umeanzaje mwaka.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Tatizo sio kwamba umeombaje, tatizo ulitoa nini mwanzo wa mwaka.
Ndio.
Hebu mwenzako, mwanzo wa mwaka umetoa nini?
Mwanzo wa mwaka umetoa nini?
Umejidhabihu na nini?
Umejidhabihu na nini?
Umejidhabihu na nini? Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Tunaona, rudia tena, hebu rudia, kila mtu arudie ule mstari wake. Rudia tena, eh? Samueli wa kwanza
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana Yesu dhabihu ya mwaka na nadhiri yake.
Mwingine
Samueli wa kwanza sura 20 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu, mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote.
sema amen kubwa.
Amen.
Ipo ameenda kutoa dhabihu ya mwaka kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya jamii yake, kwa ajili ya jamaa zake, kwa ajili ya familia yake.
Amina. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 12, utaona pale Bwana Yesu anamtokea Sulemani usiku, anamwambia nimesikia maombi yako na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Yaani Yesu anapendezwa na dhabihu.
Mambo ya Nyakati sura ya pili mstari wa 7. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Bwana Yesu akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Yesu anajichagulia madhabahu yake kuwa nyumba ya nini?
Ya dhabihu.
Ya dhabihu. Kwa nini anazungumzia dhabihu? Sema amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo ukivifanya vinaitwa kujidhabihu, sio kujitolea.
Amina.
Na labda nikupe Kiswahili kizuri tu. Tukimaliza ibada hapa ukaleta sadaka kwenye kikapu, ile inaitwa offerings, inaitwa sadaka.
Amina.
Lakini dhabihu ni kitu maalum kwa ajili yako, kinakuwa zaidi ya hapo. Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa kwenda kwenye hitimisho. Tumekuwa na maombi ya siku 5. Na haya maombi ya siku 5 taelezea baadaye. Yamebeba kusudi la maisha yako.
Amina.
Kwanza angalia vidole mikono yako, vidole mikono yako. Ina vidole vingapi?
5.
Na ulikuwa kwenye maombi ya siku ngapi?
5.
Vidole vyako viko vingapi?
5.
Na ulikuwa kwenye maombi ya siku ngapi?
5.
Na huduma ziko ngapi?
5.
5. Sema amen kubwa.
Amen.
Na nyota yako ni nyota
5.
5 star. Wanasema 5 star hotel.
Amen.
Yaani hoteli yenye viwango ni hoteli yenye nyota 5.
Amina.
Kuna hoteli yenye nyota 2, nyota 3, kuna nyota 5.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa maombi haya ya siku 5, umeandika mahitaji yako, yasindikizie na dhabihu yako ya mwaka.
Amina.
Yasindikizie na dhabihu yako ya nini?
Ya mwaka.
Ya mwaka. Kwa nini? Kwa sababu kile ulichoandika kisiende kibubububu,
Amina.
kisiende kitupu,
Amen.
kisindikizwe na kitu kinachoongea.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mimi haijalishi umejiandaa hujajiandaa, lazima nikwambie ukweli.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Lazima kusindikiza kitu unachohitaji, kisindikize kwa dhabihu yako.
Amen.
Mahitaji yako ni agano lako. Rudia kwa mwenzako.
Mahitaji yako ni agano lako.
Rudia tena.
Mahitaji yako ni agano lako.
Nisomee Zaburi sura ya 50 mstari wa 5.
Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Soma.
Zaburi sura ya 50 mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Rudia tena.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Sasa wewe ambaye unajua au wewe kujifunza somo la hesabu, chukua agano, andika sawasawa na dhabihu. Tunapozungumzia dhabihu tunazungumzia agano, na tunapozungumzia agano tunazungumzia dhabihu. Hakuna agano bila dhabihu, na hakuna dhabihu isiyobeba agano. Unaanza mwaka umejidhabihu kwa namna gani? Umeandika mahitaji yako, unayagongaje muhuri? Dhabihu yako inagonga muhuri mahitaji yako. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana kuna watu walionekana ni wabaya kwenye jamii, walionekana hawafai kwenye jamii, lakini walimkaribia Yesu na dhabihu zao. Yesu hakukumbuka dhambi zao.
Amina.
Yesu hakukumbuka mabaya yao.
Amen.
Yesu aliwahesabia haki kupitia dhabihu zao.
Amina. Wow.
Ishu sio kuokoka. Ishu sio tu kwenda kanisani. Ishu wewe kama wewe umemfanyia nini Yesu ambapo akuone wewe ni wa muhimu.
Amina.
Ngoja nikusaidie. Mtoto wako umtolee sadaka, unajidhabihu kwa ajili yake.
Ndio.
Unahakikisha ana afya njema, utahakikisha anaenda shule, utahakikisha anakula chakula, utahakikisha unamvika nguo.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Ndio maana ukisikia jambo limetokea la mtoto wako mpaka moyo unashtuka pupu. Ukisikia jambo limetokea la mume wako au mke wako mpaka moyo unashtuka pupu. Kwa nini? Sio upendo, ni yale uliyoyafanya kwa ajili yake, ni yale uliyojidhabihu kwa ajili yake.
Ndio. Amen.
Yale ndio yanaleta agano, na ile agano linaleta upendo.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana ni rahisi sana ukitaka kujua mtu yuko kwa Yesu au bado yuko na miungu ya kwao pale mtu anapofanikiwa. Watu wengi anapofanikiwa anakumbuka kijijini.
Ndio.
Kwa nini mtu akifanikiwa hakumbuki madhabahuni? Umewahi kujiuliza? Kwa nini mtu akifanikiwa hakumbuki habari za Yesu? Anakumbuka mambo ya ukoo. Anakumbuka kijijini ana nyumba ya matope, kwa nikaibomoe nikajenge ya matofali. Anakumbuka kile mtu anachokikumbuka wakati wa mafanikio yake ndo kitu kilicho na nguvu kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yake.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Leo tunapomalizia maombi yetu haya ya siku tatu, tunaponyenyekeza mbele zake, lazima tumwambie Yesu tunajidhabihu sisi na familia zetu.
Amina.
Lazima ujidhabihu wewe ya kwamba chochote kinachokuja, kinacholeta, kilichotumwa kama mshale kwenye maisha yako, kwa namna yote, iwe kiafya, iwe kiuchumi, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, basi kile kitu kisipate nguvu ya kugusa maisha yako.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na zaidi ya yote, Yesu ayathibitishe mahitaji yako.
Amina.
Yesu ayathibitishe maombi yako.
Amen.
Yesu ayathibitishe mahitaji yako.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliitwa Habili. Habili, kuna neno kubwa sana. Nisome kitabu kile cha Waebrania sura Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Hem, soma pale. Kuna kitu ambacho nataka kielewe.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma.
Kwa imani Abili alimtolea Yesu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Nikupe ufahamu, nikupe akili.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Dhabihu inaongea kuliko maombi.
Amina.
Hujanielewa nachoongea hapa. Ngoja nirudie. Dhabihu inaongea kuliko maombi yako. Habili anatoa dhabihu, Biblia inasema iliyo bora kuliko kaka yake Kaini.
Amina.
Na inasema ijapokuwa Habili hayupo, dhabihu zake zinanena mema hata ingali yeye alishakufa.
Amina.
Kuna vitu inawezekana unateseka leo kwa sababu kuna mtu alitoa kitu cha uharibifu ambacho mpaka leo kinakufuatilia wewe.
Ndio.
Haijalishi alikufa hajafa. Ni sawa na wale watu wanaitwa wazee wa ukoo. Umewahi kusikia?
Ndio.
Wale wazee wa ukoo wanaosema kwa ukoo, akiamua kutambika likitu kwa ajili ya familia. Mimi nakwambia bila nguvu za Yesu na wewe kujidhabihu, lazima upite kwenye mle ule mnyororo.
Kabisa kabisa.
Wala kwa nini watu wanaheshimu mamisiba, masherehe? Wewe kwenye masherehe mchango ukiambiwa 50,000 unasema jamani nitaongeza hiyo laki.
Amina.
Lakini ukisikia tu mchango kanisani 50,000, yani unatamani ubadilishe na kanisa kabisa. Unasema hii hapana, huu sio Mungu tena. 50,000 sio Mungu kabisa. Kwa sababu gani? Ni miungu iliyokutawala kuliko ufalme wa Yesu.
Ndio.
Walevi wanakunywa yale machupa, lichupa limoja 150,000. Lilichupa lile limoja. Ile kitu sio juisi, sio chakula. Lakini mtu anahesabu 150,000. Wengine wanakunywa mpaka mawaini ya 300,000. Hebu niambie, ile nguvu mtu anaitolea wapi? Ile nguvu inatoka wapi? Ule msukumo unatoka wapi? Kwa nini wewe huna msukumo? Kwa nini ni mzito? Kwa sababu bado ile miungu imekumiliki, haijakuachia.
Ndio.
Ndio maana unaomba magonjwa yako pale pale.
Amina.
Na kwa sababu, ngoja nikusaidie. Kuna watu wanapigwa na shetani na wanapigwa na Yesu kote kote. Nikuelezee.
Amen.
Nikuelezee.
Ndio Baba.
Nikuelezee.
Amina. Amen.
Wewe umeacha miungu ya kwenu, umeacha kwenda kwa waganga, kule umeshaacha. Alafu kwa Yesu kwenyewe hufanyi vizuri. Unakuwa mgeni wa nani?
Hapo sasa.
Kwa waganga ulishaacha ufanyi tena. Kwa Yesu na kwenyewe hutendi vizuri. Hutekelezi vizuri.
namna ya kumtumikia Yesu. Unakuwa uko katikati tu. Kwa hiyo una vita ya shetani na una vita ya Yesu. Unapigwa ngumi huku, unapigwa ngumi na huku.
Amina.
Unaponea wapi? Neno limesemaje? Ukiamua kuwa baridi, kuwa baridi kweli. Na ukiamua kuwa moto uwe.
Moto.
Ukiwa vuguvugu unaitwa kichefuchefu. Muulize mwenzangu, muulize mwenzako, wewe ni kichefuchefu?
Wewe ni kichefuchefu.
Kazi ya kichefuchefu ni nini? Kazi ya kichefuchefu ni nini? Kama umeamua kuwa upande wa Yesu, basi tumika vizuri zaidi. Fanya vizuri zaidi. Tenda vizuri zaidi.
Amen.
Umwambie Yesu, ninaanzaje mwaka? Nyosha mkono wako wa kulia. Sema, Bwana Yesu, mwaka huu ninahitaji kutenda vema kwa viwango vya juu, kwa viwango vya baraka, kwa viwango vya mema, kwa viwango vya kibali, kwa viwango vya uzima.
Bwana Yesu, mwaka huu ninahitaji kutenda vema kwa viwango vya juu, kwa viwango vya baraka, viwango vya mema, kwa viwango vya kibali, kwa viwango vya Bwana Yesu,
Sema Bwana Yesu. Hujatoa sauti. Sema Bwana Yesu, kwa viwango vya baraka, kwa viwango vya uzima, kwa viwango vya kibali, juu ya dhabihu ya mwaka.
Bwana Yesu, kwa viwango vya baraka, kwa viwango vya uzima, kwa viwango vya kibali, juu ya dhabihu ya mwaka.
Ee Bwana Yesu, kuanzia leo nitatoa dhabihu ya mwaka itakayoweka alama, itakayoweka alama juu ya wokovu wangu, juu ya utumishi wangu, juu ya huduma yangu, juu ya afya yangu, juu ya watoto wangu.
Ee Bwana Yesu, kuanzia leo nitatoa dhabihu ya mwaka itakayoweka alama, itakayoweka alama juu ya wokovu, juu ya utumishi, juu ya huduma yangu, juu ya afya, juu ya watoto wangu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Utukufu wako, baraka zako, mema yako, kibali chako kitawale.
Utukufu, baraka za mema ya kibali chako kitawale, kitawale juu ya maisha yangu leo hii, leo hii.
Sema kitawale juu ya maisha yangu leo hii. Leo hii kila dhabihu zilizotolewa za mwaka za uharibifu ninazikataa, ninaziseta, ninazivunja kwa jina la Yesu.
Kila dhabihu zilizotolewa za mwaka za uharibifu ninazikataa, ninaziseta, ninazivunja kwa jina la Yesu.
Hebu anza kuomba ukiwa umekaa hapo hapo. Hebu vunja kila dhabihu yote iliyotolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya maisha yako. Chochote ambacho adui kwa namna moja ama nyingine alijitoa dhabihu, linatamka sasa malango ya giza, malango ya uharibifu, malango ya giza, malango ya uharibifu kwenye miungu ya kikwenu, miungu ya kiukoo, falme za giza za kila namna, kwa jina la Yesu Kristo hazina nafasi juu yako. Yesu akikutendea mema, Yesu akikubarikia, Yesu akikufanikisha, Yesu akikuinua, Yesu akikutendea mema, natamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu leo najiunganisha na dhabihu, dhabihu ya mwaka, dhabihu ya uzima, dhabihu ya kibali. Navunja kabisa dhabihu za mashetani, dhabihu za miungu, dhabihu na kafara zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.